Hawa ni marastafari ambao wameamua kuzunguka katika jiji hili la Mwanza. Tunafahamu Dr. Samia yuko hapa Mwanza kwa ajili ya kuendelea na kampeni zake, lakini katika pitapita zetu huku na huku tukakutana na marastafari wako hapa, tunaona na picha kubwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanatuambia nini hasa ambacho kimewasukuma kuingia mtaani na wako na gari la matangazo hapa, tuambie kitu gani hasa ambacho kimewasukuma kuingia mtaani. Mambo vipi?
Safi, haimidiwe cha
Rastafari Haile Selassie is
amani na upendo wa Tanzania wote.
Idumu milele.
Kwa majina naitwa Valerian Bagaile Magena, ni kuhani mkuu wa imani ya Rastafari Tanzania. Matembezi haya mnayoyaona wa Tanzania tunayoyafanya sisi imani ya Rastafari ni kwa sababu ya kuienzi mila na desturi na jadi ya amani na upendo wetu wa Tanzania, kwa kuwa urithi wetu mkuu na msingi wetu wa Tanzania ni amani na upendo. Hivyo tumeona watu wanajitokeza wenye kichocheo cha kuvunja na kuvuruga amani na upendo wetu, tukaona tusirudi nyuma kwa wakati huu, tuungane na mama yetu Chifu Hangaya, rais wetu Samia Suluhu Hassan, kutembea mtaani na kuwakumbusha Watanzania na kuwahamasisha tuilinde amani na upendo yetu kwa pamoja, kwani amani ikivurugika Tanzania, vita zikatokea, hatuna nchi ya kukimbilia, tutakiacha kizazi chetu kitakufa. Kwa hiyo matembezi haya tunamuunga mkono mama yetu, na hatuwezi tukawa nyuma, tukaamua kumuunga mkono mama. Kwa hiyo matembezi tunamuunga mkono mama, na sasa hivi tunaenda katika mkutano wake wa kampeni hapa Mwanza.
Sawa, leo mnamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan katika kampeni zake, lakini hatuwaoni kwenye mambo mengine marasta mkijitokeza kuzungumza kama hivi, kukemea pengine baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa. Pengine nyinyi kama rasta, mpango wenu na mkakati wenu uko vipi kuhakikisha kwamba mnasimamia misingi ya haki hapa nchini?
Asante. Rastafari tunahitaji sana kuonekana kila majukwaa ya amani na upendo, lakini mamlaka ndiyo yanayotuongoza katika taratibu zake. Endapo mamlaka haya ya mama yetu yatakapotuona tuna nafasi kubwa, tunaamini tutakwenda tukashiriki kila jukwaa la amani na upendo, wakiwemo viongozi wa dini tutashirikiana nao. Tunaomba sana mama yetu ujumbe wetu wa upokee, na sisi tuko katika hali ya kuombea taifa hili kama viongozi wengine wanavyoombea.
Kuna baadhi ya watu bado wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na nyinyi marastafari. Kwa hivi sasa mnachukuliwaje katika jamii ya kisasa ya Tanzania?
Mama yetu Chifu Hangaya amerudi na kuienzi kwa nguvu mila na desturi na jadi. Ndio maana leo unamuona Rastafari yuko kifua mbele, hajabagua mtu yoyote, makundi yote kaheshimisha, ikiwemo Rastafari. Hivyo tunaona nuru yetu ya amani na upendo, tutende tukashiriki na serikali pamoja kupitia mama yetu.